Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi ya pekee ya leo kunipa uhai wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo anazidi kutuletea majimboni. Nimpongeze ndugu yangu daktari wa uchumi ndugu yangu Dr. Mwigulu Lameck Madelu Nchemba kwa mpango wake mzuri ambao ametuwekea hapa mezani kama wabunge tuweze kujadili. Lakini pia nimpongeze Profesa ndugu yangu Kitila Alexander Mkumbo. Tumepitia mipango yenu yote ni mizuri, tumepitia mipango na maandiko haya yote yamekaa vizuri kwa manufaa ya wananchi wetu. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa Ushetu, kilio chao cha barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kwa msimu mzima, kupitia Mheshimiwa Mwigulu mipango yako uliyoileta toka mwaka juzi mwaka jana, wananchi wa Ushetu barabara zao zote sasa zinafunguka, zinapitika, madaraja yanajengwa, hospitali ya wilaya imekamilika, majengo la utawala linaendelea vizuri na shughuli za kilimo, kwa sababu jimbo la wananchi wa Ushetu ni wakulima wanafanya kazi vizuri. Lakini pia nimpongeze sana rafiki yangu na ndugu yangu waziri wa kilimo kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa wakulima wa tumbaku hapa nchini. Uzalishaji kwa miaka hii miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepanda kutoka uzalishaji wa kilo 60,000, lakini leo mwaka 2023 tumeweza kuzalisha kilo milioni 122 zenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 341. Ni uchumi mkubwa ambao ni fedha nyingi zimesambaa kwa wakulima. Na msimu huu 2023/24 wanunuzi wetu wameweza kuongeza uzalishaji tani 214,000 ambazo tunatarajiwa kuja kupata zaidi ya bilioni 900. Ni fedha nyingi sana. Hongereni sana na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijikite kushauri kwenye upande wa maliasili na upande wa mifugo. Maeneo haya mawili yanatakiwa yakae, yaunganishwe, yakae pamoja, mifumo yao isomane kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa maliasili na upande wa mifugo tuna fedha pale tumeziacha. Nataka nijaribu kufafanua kidogo. Ukiangalia leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna hifadhi zetu ambazo zina vivutio, zina wanyama, lakini pia tuna hifadhi ambazo hazina vivutio kabisa, hakuna wanyama, lakini tumeweka gharama ya maskari wetu kulinda yale maeneo, lakini serikali haipati chochote. Madhara yake ni kuendelea kugombana na wananchi, madhara yake ni kuendelea kufukuzana na wananchi, madhara yake ni kutengeneza matabaka mawili kati ya askari wa wanyamapori pamoja na wananchi. Kwa hiyo mimi niendelee kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwigulu, pale kuna fedha nyingi.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Maganga.
Mchango wa ndugu yangu Cherehani ni mzuri sana. Kwa kweli tunapoishauri serikali tufikirie tunaishaurije ili kusudi kukusanya makusanyo mazuri ili kufikia trilioni 47. Kwa mfano askari amewatolea mfano wa wanyamapori. Kweli utakuta polisi anakusanya na anatoza faini kwa wafugaji, hana posi. Pesa anapokata faini kwa wafugaji anaweka mfukoni. Tulikuwa tunaomba serikali itengeneze mpango, ikiwezekana kila askari awe na posi ili faini hizo ziwe zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea taarifa ya Mheshimiwa Maganga na mimi nilikuwa naelekea huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nishauri. Tuna hekta nyingi ambazo hakuna wanyama, misitu inaendelea kuchoka, fedha zinakusanywa zinaingia mfukoni kwa wachache. Kwa nini maeneo haya tusiyatengeneze yawe maeneo ya malisho ya wananchi wetu wafugaji, na ili kupunguza na migogoro ambao wafugaji leo kila ukiingia kwenye mtandao, migogoro ya wafugaji na wakulima, migogoro ya wafugaji na wakulima. Mheshimiwa Mbunge, mama yangu jana hapa aliongea, migogoro inazidi kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro inazidi kuongezeka kwa sababu wafugaji hawana mahala pa kwenda kuchungia na mifugo yao hakuna. Wafugaji hawana maji, mabwawa hakuna. Wizara ya Mifugo mnaiwekea bajeti ndogo ya fedha kwa ajili ya mabwawa. Ongezeni fedha, na fedha zile hatumuombi hata Mwigulu Nchemba sisi zile fedha.
Tutengewe tu sasa kwenda kutoza kwenye maliasili ambazo hazina wanyama, hazina vivutio. Mfano tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ng'ombe kwa sensa ya mwaka juzi, tuna ng'ombe wasiopungua milioni 36 hapa nchini. Tukisema tu kila mwaka ng'ombe hawa, kila kichwa cha ng'ombe tuchangie shilingi 2,000 twende kuchunga kwenye mapori yetu ambayo hayana wanyama, hayana vivutio. Tunaenda kukusanya zaidi ya bilioni 7 kwenye upande wa ng'ombe. Lakini pia mheshimiwa, tuna mbuzi zaidi ya milioni 24. Nao tuweke shilingi 200, tayari pale tuna bilioni 4 na milioni 800. Lakini tuna kondoo wasiopungua milioni 10 na kwenyewe tukasema tuweke shilingi 200 200, tayari tunakusanya bilioni 2. Tuna punda wasiopungua milioni 1. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, zile ni fedha, lakini wale maaskari yetu tumeamua kuwapa bunduki wakagombane na wananchi. Hakuna watalii, hakuna wanyama, hakuna vivutio. Kwa nini tusiwape kazi ya kuwalinda wananchi wetu wachunge vizuri, badala ya kukaa na askari na bunduki mle polini? Tuwape posi tu, wakae na posi mle, wawaelimishe wakulima wetu, miti itapandwa vizuri, wafugaji watapata maeneo mazuri. Fedha hizi ambazo ukizikusanya kwa mwaka zaidi ya bilioni 80 zinaenda kuchimba mabwawa wizara ya upande wa mifugo na uvuvi, zinaenda kuwachimbia mabwawa ya kunywesha ng'ombe wafugaji wetu, zinaenda kuwatengenezea kliniki ya mifugo. Kliniki ya mifugo hakuna, ng'ombe wetu wanapata wapi kliniki? Tuna ranchi ambazo ziko zaidi ya hekta 14 ambazo zaidi ya hekari 500,000. Lakini zile ranchi ambazo tunazo ambazo zinalindwa kwa gharama kubwa na fedha nyingi ambazo zinaenda kule serikalini, tunapata nini? Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzitengeneze wizara zetu, badala ya kumtegemea waziri wa fedha atupe fedha, wizara zipeleke fedha wizara ya fedha kwa ajili ya manufaa ya wananchi na taifa letu kwa ujumla. Tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiangalia leo hii migogoro imeongezeka, ni kwa sababu wafugaji wengi wamekimbia maeneo yao, wanaenda kutafuta maji, wanaenda kutafuta malisho, wakati tayari tungewachimbia maji kwenye maeneo yao, tukapeleka kule Usukumani wakachimba mabwawa makubwa ya maji kwa fedha hizi, wala tuendi kwa Mwigulu, kwa fedha hizi. Kuna haja gani ya kuendelea kugombana na wananchi? Kuna haja gani ya kuwa na kelele nyingi, kila mbunge analalamika? Kwa sababu kila mbunge anayesimama bungeni ni kilio cha wafugaji na wakulima, ni kilio cha wafugaji na wakulima. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miaka zaidi ya 61.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Idi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kwenye kata inayopatikana kwenye jimbo la Ushetu, Mheshimiwa diwani miaka miwili kama imepita alikamatiwa ng'ombe zake, ng'ombe zaidi ya 1500 na kesi ile akashinda, lakini mpaka leo bado hawajamlipa fedha zake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umepokea taarifa Mheshimiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa kwa sababu na ripoti ile tayari tulishaipeleka kwa Waziri Mkuu na Waziri Mkuu aliipokea akasema ataifanyia kazi, lakini mpaka leo hatujapata majibu yoyote. Ni kuongeza migogoro mikubwa kwa wananchi, na migogoro hii tutatakiwa tuiondoe kwa sababu mapori ambayo hayana wanyama na vivutio tuyatenge kuwa malisho, tukusanye fedha, serikali ipate fedha nyingi, na migogoro hii ya wakulima na wafugaji itaondoka kabisa. Lakini upande, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie upande wa wizara yetu ya Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ile itafutiwe fedha. Hawana hela. Bajeti yao ni ndogo. Na bajeti yao haitoshi kabisa kwenda kutengeneza pesa, kwa sababu badala ya kwenda kuzibua, kwa sababu niliona wengi tunasema kwamba wakazibue mito kwa ajili ya kuhakikisha uchafu na lakini tugeuze uchafu kuwa pesa. Tuwafanye wananchi wetu wanapoona ka uchafu wakimbilie wizara ya kupeleka kutengeneze viwanda ili uchafu ukatengeneze fedha. Plastiki hizi sasa hivi ni hela kwenye nchi za wenzetu. Karatasi zinatua barabarani kwa wananchi wenzetu, zinakusanywa, zinatengeneza, zinakuwa pesa. Lakini pia hata uchafu wetu kwenye vyoo vyetu, kwenye majiji yetu, unaenda kutupwa wapi? Unaenda kutupwa wapi? Zile zote ni pesa kwenye nchi za wenzetu. Sasa tunafanyaje? Wizara ya Mazingira hawana fedha, bajeti yao ni ndogo. Tutengenezeni, tuwape fedha za kutosha. Na fedha tumekubaliana Mheshimiwa Mwigulu, ziko maeneo haya. Tuna wenzetu vijana wetu wanaochoma mkaa.
Kila siku tunawakamata toka miaka yote, nenda miaka nenda rudi, uhuru na uhuru. Magari tunatumia gharama kubwa. Tuwafanye wale wanaosimama kwenye mageti akae na posi ya kukusanya fedha badala ya kukaa na bunduki kukimbizana na wananchi wetu. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yetu wa mazingira hawana fedha. Tuwape fedha wakatafute fedha ili uchafu wote wanaotupwa mabarabarani wananchi wakimbizane kwamba unauzwa kwenye viwanda vyetu vya hapa nchini ili tuweze kupata fedha. Tunahangaika mbolea leo, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anaagiza mbolea kutoka nje kila mwaka. Kwa nini kupitia ng'ombe zetu haya? Uchafu unaopatikana katika nchi yetu. Mazingira haya yote tusafishe wenyewe kwa sababu tukitengeneza viwanda vyetu itasaidia sana. Niwapongeze sana ndugu zangu Profesa Kitila Mkumbo na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Niwaongezee hili. Tumechoka kukimbizana na wananchi. Tumetoka kufukuzana na wananchi kwa sababu ya ng'ombe kwamba wameenda kulisha kwa wafugaji wetu. Hili limekuwa donda ndugu kwa wananchi wetu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani.